Akatuambia sisi wote wa Tanzania tulio walimu tutembee kifua mbele, tutembee kifua mbele, kwa sababu serikali ya awamu ya sita ina sisi, na serikali ya awamu ya sita imedhamiria kumlinda mwalimu, kuhakikisha changamoto zote za walimu zinaondoka. Mnajua alfajiri nyinyi, maticha wangu mnaijua? Nikajua sasa nimemalizana na walimu, nimezuia ajali. Sieni kwa ajali. Wanajua Msonde nikianza kujadiliwa kule ninafyeka hapa. Sasa ili usifyeke hapa, huoni kwamba yule kukukomboa yule jamani. Sasa ni afadhali upokee pokee. Nilikuwa nakusalimia, nakusalimia sio mbaya, salamu nao ni nzuri, lakini ipo siku utaokolewa maisha yako. Ndio kwa utamaduni kale, na kale ka utamaduni kalikuwa muhimu sana kwetu, maana sisi tulikuwa na kaimani fulani kwamba si mnajua jamani, yaani wao wenyewe ni wakimya tu, ndio wale kwamba akikupiga huku unamgeuzia na huku na upiga, akikukosea unamsamehe saba mara. Wale ni wepesi kusema Baba wa mbinguni wasamehe hawa, tutakutana mbinguni wote huko mbeleni. Tukaamua, Mheshimiwa Waziri wa Nchi akaelekeza, tukaelekezwa ili azimio la Tabora. Tulisema sisi tunaanzisha ushirikiano wa kudumu. Tunataka mwalimu wetu sisi kwa sisi tumjibu vizuri kwa staha, awe na moyo uliosuzika ili afanye majukumu yake ya kufundisha watoto wapate ujuzi na kulea watoto. Tuheshimiane, na kwa sababu tuliamini maisha ni haya haya tulionayo. Kuna maisha mengine jamani? Maisha ni haya haya, tuishi kwa raha zetu na raha tujipe sisi wenyewe. Azimio la Tabora. Na la pili, swala la kuwawezesha watoto wajue kusoma na kuandika darasa la kwanza ni lazima. Uwe na mawazo kichwani mwako, mtoto wangu akitoka darasa la kwanza hajajua kusoma, kuandika na kuhesabu, nimeua. Hamna tofauti na muuaji mwingine yeyote. Hebu walimu wangu wa darasa la kwanza na la pili mnyoshe mkono, hebu nyoshe tena mkono. Nani anakubali kuwa muuaji? Upo. Elimu ni msingi. Elimu ni msingi. Hakuna elimu tunayoitarajia iwe bora Tanzania kama haijatoka kwenye msingi. Kama ilivyo nyumba, elimu ni msingi. Na msingi wa elimu imara na bora unajengwa darasa la kwanza la elimu ya awali. Kule watoto wanaanza kupewa maadili, malezi mazuri, lakini wanawezeshwa kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Katika Tanzania zipo shule nyingi sana ambazo walimu wa darasa la awali, la kwanza na la pili wanafanya kazi nzuri sana kuwahi kutokea. Wanawapeleka watoto mpaka darasa la tatu wazuri, wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Lakini wakifika darasa la tatu walimu wa shule za msingi wanawaua darasa la tatu. Kwenye mkakati wa kuboresha elimu tulisema watoto wakifika darasa la tatu tuweke walimu mahiri imara, kwa sababu darasa la tatu ndio pale msingi wa taaluma na ujuzi unajengwa kwa masomo mbalimbali. Lakini walimu wangu mnafundisha vizuri sana darasa la tatu, la pili kwa mazoea. Hivi niwaulize wale walimu wa darasa la kwanza na la pili kwenda elimu ya awali, mlishawaangalia sawa sawa wanapofundisha darasani? Mlishawaona sawa sawa? Kwa nini?
Wakumbushe watumishi wenzangu kama alivyoniagiza na katibu mkuu ananiagiza mkurugenzi direct, amechomekea tu kwa maana ndio akusanye kwa wale ambao bado wana malalamiko, either ni areas au ni mapunjo au ni promotion. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakuahidi ndani ya wiki 2 tunalifanyia kazi. Najua jiografia yetu ni ngumu, kuna walimu wako Kalya, Ubanda, Rufubu, Kama kuna mwalimu bado ana malalamiko, ayalete kwa wakati ndani ya wiki mpaka wiki ijayo. Nafahamu Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuna walimu takribani 128, area zao mafaili yamerudi. Kuna viambata walikuwa hawajaweka. Watu wa utumishi wanaendelea kuskani zile nyaraka na kuziweka kwenye mfumo. Yale yote ambayo mmeyasema, changamoto ambazo katibu mkuu amezielezea za walimu Tanzania, wakumbushe watumishi wenzangu kama alivyo niagiza na katibu mkuu ananiagiza mkurugenzi direct, amechomekea tu kwa maana dio akusanye kwa wale ambao bado wana malalamiko, either ni areas au ni mapunjo au ni promotion. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakuahidi ndani ya wiki 2 tunalifanyia kazi. Najua jiografia yetu ni ngumu, kuna walimu wako Kalya, Ubaka, Rufubu. Kama kuna mwalimu bado ana malalamiko, ayalete kwa wakati ndani ya wiki mpaka wiki ijayo. Nafahamu Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuna walimu takribani 128, area zao mafaili yamerudi. Kuna viambata walikuwa hawajaweka. Watu wa utumishi wanaendelea kuskani zile nyaraka na kuziweka kwenye mfumo. Yale yote ambayo mmeyasema, changamoto ambazo katibu mkuu amezielezea za walimu Tanzania.